Jina naitwa Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV. Nimefika tena kwenye uwanja wa Boma. Hapa nimekuta maandalizi ya timu ya volleyball. Sasa nimeona kuna mabadiliko ya sura tofauti. Mwezi uliopita walikuwepo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuipongeza ile timu ya shule ya msingi Kambarage ambao walikuwa vinara kwenye mchezo wa volleyball kwa shule za msingi kwa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Na sasa hivi tunaongea moja kwa moja na Mwalimu Joshua tuweze kuzungumza naye, tuambie kipi kinaendelea kwenye uwanja huu wa Boma. Naam, mwalimu karibu.
Asante sana.
Za masiku tele.
Nzuri tu.
Hongera kwanza.
Asante. Asante sana.
Tuanzie kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulipeleka timu yetu kwa basically ilikuwa ni kitalu chetu cha timu ya Korosho ambacho ndo kiliunda timu ya UMITASHUMTA iliyoenda ikachukua kombe kitaifa, alafu ikaenda kushiriki kombe la Afrika Mashariki FEASA kule Rwanda ikachukua ubingwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waliitwa bungeni kwenda kuwatambua, kwenda kuwapongeza. Kwa hiyo ndo tulienda ile, ndo niliona tumeenda bungeni.
Okay. Hongera.
Asante sana.
Lakini tukaenda Korosho Queens, nakumbuka mara mwisho tulikuwa tumeenda kwenye robo finali. Yeah, na matokeo japokuwa muda kidogo umetoka, tuanzie hapo.
Ukianzia hapo ndio tulienda, tuliishia kwenye robo fainali, na kwa maana ya malengo yetu ilikuwa ni nzuri mpaka kufika robo fainali. Timu yetu ilikuwa ni changa, imeundwa kuanzia mwezi wa yani ilikuwa haina hata mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni changa pia na wachezaji ni wachanga. Sisi ukiangalia wa vijana nani mabinti wetu bado ni wadogo wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nimekuwa nikifundisha mabinti tangia zamani, kila wakiwa bora wanachukuliwa na zile timu. Kwa hiyo hata hivyo timu zilizochukua ubingwa zilizotufunga ni wale wale mabinti wetu wa zamani waliochukuliwa. Kwa hapo walikuwa wanafunga wadogo zao.
Sasa
Lakini mwaka huu tumefanya usajili mzuri zaidi.
ulikuwa unajisikiaje kwenye hiyo hali, yani generation ambayo ulitengeneza inakuja inakuchukulia ubingwa mikononi mwako?
Watu wengine wanakuwa tofauti. Mimi nasikia raha kwa sababu wale wanaotufunga wamepata ajira, na mimi nia yangu hao mabinti wapate ajira. Walipata ajira kwa sababu wanaotufunga ni hao hao magereza, jeshi, JKT ambao ndio wameajiriwa, ni mabinti wetu wa zamani tuliowatengeneza.
Okay. Okay.
Yes.
Naam. Tuendelee na kikubwa zaidi ambacho tupo saizi Bomani hapo kwenye uwanja wa Boma. Ya kubwa zaidi.
Sasa hivi tuko uwanjani Boma hapa, ni kambi ya timu ya volleyball ya wasichana ya mkoa wa Mtwara ambayo inaenda kushiriki mashindano yanaitwa Taifa Cup.
Ndio.
Hii Taifa Cup sio Korosho Queens, ila 99% niseme ni wachezaji wa Korosho.
Na sio Korosho Queens tena. Okay.
Tumeamua kuwapa uzoefu zaidi. Ile nani, kanuni ya hizi ni kwamba inaruhusu wachezaji walioko hata mikoa mingine asili yao wale wa Mtwara waje wachezee huku.
Ndio. Okay.
Sasa sisi tukiwachukua wote wa Mtwara waje wachezee huku, wale mabinti wetu wa kule, mashindano haya yatakolapse. Maana sisi tukiwachukua ndo wao walio bora Tanzania. Kwa hiyo tumeamua hawa watu tuwatengeneze waende wakakompiti kule, tuwape uzoefu.
Okay.
Kwa hiyo basically ni timu ya mkoa wa Mtwara, sio timu ya Korosho. Lakini sasa kwenda kwake ni iko chini ya ofisi ya rasi, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya afisa tawala, katibu tawala mkoa.
Katibu tawala. Okay.
Kwa hiyo yeye amewatafuta wadau, na wadau sasa wakuu walipoona mbona kama sisi tuliowaambia wachezaji wanaenda kucheza ni wale wale wa Korosho. Bodi ya Korosho tunaishukuru sana, ilisema sasa sisi tutawagharamia. Kwa hiyo kwa kifupi hapa tunagharamiwa 100% na bodi ya Korosho.
Naam, tunaenda kwenye Taifa Cup ambapo timu yetu kutokea mkoa wa Mtwara wanaenda kutuwakilisha. Tumeona sura nyingi ni ngeni, kuna baadhi ya sura zilikuwepo sasa hivi hazipo.
Na tuna usajili mpya kwenye timu yetu ya Korosho Queens. Kwa hiyo hizi sura ngeni zote unazoziona ni usajili mpya wa Korosho Queens, tunaiboresha. Kwa hiyo inakuwa sio ile iliyoishia tuliyoishia robo fainali, kwa maana tukija kuanza ligi. Japokuwa hii ni timu ya mkoa, lakini timu ya mkoa si nimeshakwambia kwamba imeundwa 99% na mabinti wa Korosho Queens.
Okay.
Kwa hiyo
Naam, labda wana Mtwara kikubwa kipi tukitegemee kuelekea kwenye mashindano ya Taifa Cup?
kwanza tutegemee ushindi. Si tunaenda kuchukua ubingwa. Tunaamini hivyo kwa sababu tunaenda kupambana, tuna wachezaji wenye quality hiyo, yenye uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wanamtwara wategemee hilo. Ni timu yao bora kabisa ya volleyball.
Naam, labda lingine ni lipi la kuweza kuzungumza na wana Mtwara kuelekea kwenye mashindano, lakini pia kuhusiana na hii timu ya mkoa kiujumla?
Timu ya mkoa watusapoti, Watusapoti kwa sisi tukizungumza hivi kwa nyie vyombo vya habari, mkiwapa habari, mkiwataarifu, wanajua wana timu yao, wajivunie timu yao. Na sisi wakati wote ule tunahitaji sapoti. Tunashukuru bodi ya korosho inatusapoti, lakini na wadau wengi wakishiriki kutusapoti inakuwa ni nzuri mno. Waitembelee timu yao. Iko hapa Masasi, ndio kambi yao kubwa. Kwa hiyo watutembelee tu, watuone, wawape moyo mabinti wetu. Na hata huko tunakoenda Dodoma huko, kuna kila sehemu kuna watu wa Mtwara na kuna wapenzi wa volleyball. Watusaidie tuweze kukuza huu mchezo wetu.
Kwa hiyo kiufupi, unapozungumza volleyball sasa hivi Tanzania unazungumza kuhusiana na Mtwara.
Yani si ndio wenye volleyball ya kike. Naam.
Okay, hongera sana.
Asante.
Labda kuna chochote cha mwisho?
Cha mwisho mimi ninaomba wadau waendelee kutusapoti, wadau waendelee kutambua sasa hivi chama chetu cha volleyball cha taifa sasa hivi tena limeshakuwa shirikisho rasmi sasa hivi. Kwa hiyo kuna mikakati mingi mno ya kuinua volleyball. Hii michezo kama mfano si mwaka jana mmeona ligi imeenda Azam.
Ndio.
Kwa hiyo na mwaka huu ligi itakuja kwenda Azam. Lakini sasa hivi tunazungumzia Taifa Cup. Tunaamini kwamba inaweza ikarushwa na yenyewe hivyo hivyo live. Lakini ni mashindano mazuri sana. Sasa hivi tuna vipaji vikubwa sana vya volleyball.
Asante sana.
Asante.
Na pia mwisho ningependa tuwasikie baadhi ya wanamichezo ambao walikuwa wamepata bahati ya kuitwa bungeni. Je, ilikuwa ni sehemu ya ndoto yao ama walikuwa na matumaini kwamba siku moja wanaweza kuingia bungeni kwa namna yoyote?
Kuwaza na wala nilikuwa sijui.
Na ulivyoenda labda ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia tu vizuri kupajua bungeni.
Haukuwa na uoga wowote?
Sikuwa nao.
Haukuwa na uoga? Labda kwenye michezo sasa hivi mnaenda kwenye mashindano ya Taifa Cup, labda tutegemee kipi kwa Vanessa?
Tutegemee watu wa Mtwara, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutashinda. Kocha wetu ametupa skills nyingi sana, tutazitumia pia uwanjani.
Asante. Mwisho niungane na team captain kwa timu hii ya mkoa wa Mtwara, naye aweze kufika ajitambulishe kwa majina, lakini pia atuambie kama team captain mikakati yao ikoje kuelekea mashindano.
Sisi tumejipanga, tuna mazoezi ya kutosha, tunawaahidi wana Mtwara, wana Korosho Queens, tunawaahidi ushindi, na sio ushindi tu, ushindi ambao unakuja kwa kishindo na kwa kasi kubwa, kwa sababu tumefanya mazoezi siku nyingi, kocha wetu ametufunza mengi, kwa hiyo tuna mengi ambayo tunaenda kuyaonyesha na makubwa na maajabu zaidi ambayo Tanzania haijawahi kuona na haijawahi kuchezwa volleyball kama ambayo tunaicheza sisi.
La mwisho, lipi unalowaambia wapinzani ambao unaenda kukutana nao kwenye mashindano ya Taifa Cup?
Wasichukulie poa.